Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, na kukaribisha ushiriki nami katika tafakari ya kila siku. Lakini na kukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya The Servant Media ili uwe mtu wa kwanza kupata tafakari hizi kila siku pamoja na vipindi vingine vingi na vizuri. Tafakari yetu ya leo ni tafakari ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 4 la Pasaka, ambapo kanisa inafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Zita Bikira. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 19 hadi aya ya 26. Na injili yetu ni Injili ya Yohana sura ya 10 aya ya 22 hadi aya ya 30. Nikualike sasa katika tafakari, huku tukiongozwa na wazo kuu. Tunaalikwa kuwa na imani kwa Yesu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, katika Injili tunawaona Wayahudi wanakosa kabisa imani na Yesu, na hivyo wanamkataa kabisa na wanadiriki hata kumuuliza maswali ya ajabu. Wanamuuliza, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Swali hili linaonyesha wazi kukosekana kwa imani kwa hawa Wayahudi mbele ya Yesu. Na tena wanaendelea kumuuliza, kama wewe ni Kristo tueleze. Maneno haya yote au maswali haya mawili yanadhihirisha wazi kwamba Wayahudi walikosa imani kwa Yesu. Sasa mimi na wewe tujiulize, Yesu Kristo kwetu ni nani? Au bado hatujamuelewa na sisi kama Wayahudi walivyokuwa hawajamuelewa? Tupo pia ambao bado hatujamuelewa Yesu. Ndiyo maana mfano mzuri utamkuta Mkristo anazunguka, tena Mkristo Mkatoliki anazunguka kila makanisa akitafuta miujiza, na kwa kufanya hivyo, wewe unayofanya hivyo bado ni Mfarisayo na bado ni Myahudi ambaye usiyemwamini Kristo. Sisi Wakatoliki tunaosali Jumapili mapema sana na baada ya misa unakimbilia kwenye makanisa mengine, huko ni kuto kumwamini Yesu. Bado sisi ni Wayahudi na Mafarisayo wa kwenye Injili ya leo. Kumbe bado hatujamuelewa Yesu ni nani. Tunaalikwa sasa tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Zita atuombee ili mimi na wewe tuongezewe kwanza imani ya kuendelea kumwamini Yesu, lakini pia tumwamini kwamba huyu Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu kweli, na hatuhitaji kumwomba Yesu atuelezee kwamba kama yeye ni Kristo, bali kwa kumwamini sisi tutakuwa tumekwisha jua moja kwa moja kwamba yeye ni Kristo. Lakini pia tumuombe Mtakatifu Zita tuombee ili mimi na wewe pia tuendelee kubaki ndani ya kanisa letu Katoliki na kuachana na hali ya kukimbilia makanisa mbalimbali kumtafuta Yesu. Yesu yupo katika kanisa letu Katoliki, tusihangaike kumtafuta Yesu sehemu nyingine, huko ni kuwa Wayahudi na Wafarisayo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetakuwa nami Frateri Emmanuel Gembuya, Kutoka Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki cha Afrika Mashariki, CUEA, Nairobi nchini Kenya. Asanteni kwa kunisikiliza, lakini nawakumbusheni usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya The Servant Media ili wewe uwe mtu wa kwanza kupata tafakari hizi kila siku pamoja na vipindi vingine vingi na vizuri. Nawatakia Jumatano njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo mfufuka ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.